Farao akauliza, je, ni akina nani hao watakaokwenda? Ndipo Musa akajibu, yatupasa tuende na watoto wetu, wazee wetu na watu wote, tukiwa na mali zetu, kwani Bwana ameagiza, yatupasa tumfanyie sikukuu ya heshima kwa ukombozi wake. Yatupasa tumfanyie sikukuu ya heshima kwa ukombozi wake. Hii sherehe inatuhusu sote, tupaswa tusipuuzie, kwani Bwana ametoa agizo kwa watu wote waje na mavuno yao wamtolee sadaka. Kwa kila mwaka ni ukumbusho wa ukombozi mikononi mwa Farao tulipoteswa, alipotuweka huru. Iwe hivi mpaka taporudi. Hii sherehe inatuhusu sote, tupaswa tusipuuzie, kwani Bwana ametoa agizo kwa watu wote waje na mavuno yao wamtolee sadaka. Kwa kila mwaka ni ukumbusho wa ukombozi mikononi mwa Farao tulipoteswa, alipotuweka huru. Iwe hivi mpaka taporudi. Israeli, Israeli, kumbuka Bwana alikokutoa. Usisahau, ongea naye, mfanyie sikukuu za vibanda. Atabariki, atabariki,
Yako na kazi zako,
atabariki
watoto wako,
Sherekea, sherekea, ongea naye, mimi nitakwenda na familia yangu. Israeli, Israeli, kumbuka Bwana alikokutoa. Usisahau, ongea naye, mfanyie sikukuu za vibanda. Atabariki,
mashamba yako
atabariki,
na kazi zako,
atabariki
watoto wako.
Sherekea, sherekea, ongea naye, mimi nitakwenda na familia yangu. Hii sherehe inatuhusu sote, tupaswa tusipuuzie, kwani Bwana ametoa agizo kwa watu wote waje na mavuno yao wamtolee sadaka. Kwa kila mwaka ni ukumbusho wa ukombozi mikononi Mwa Farao tulipoteswa, alipotuweka huru, iwe hivi mpaka taporudi. Hii sherehe inatuhusu sote, tupaswa tusipuuzie, kwani Bwana ametoa agizo kwa watu wote waje na mavuno yao wamtolee sadaka. Kwa kila mwaka ni ukumbusho wa ukombozi mikononi mwa Farao tulipoteswa, alipotuweka huru, iwe hivi mpaka taporudi.